Leo hii tunaona ujenzi mpya, ni vyema tukaimarisha ujenzi huu ili tusipate madhara kama haya. Hatuwezi kusema lolote juu ya jengo hilo kwa sababu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ambaye yuko kwenye kamati ya maafa wataendelea mpaka dakika za mwisho, na baadaye wafanye uchunguzi waone chanzo ilikuwa ni nini. Sasa jengo tunayo kwa muda mrefu, miaka mingi, lakini hili jambo mwaka leo chanzo ni nini, unaweza kutuambia ili waishauri serikali namna nzuri ya kusimamia ujenzi unaoendelea kwenye maeneo haya, lakini pia wanaosimamia ujenzi mpya wahakikishe ubora wa majengo haya utakuwa muda mrefu wa miaka mingi, ili watu wafanye biashara, kwa sababu Kariakoo leo ndio soko la kimataifa linategemewa na nchi zaidi ya 10 jirani na nchi yetu. Kwa hiyo hali hii tutakuja kuizungumza baadaye. Kwa sasa turuhusu uokoaji uendelee. Ndugu wa Kariakoo, ndugu wa Tanzania, hebu tuendelee kuungana na watu wa wokovu wafanye kazi yao, ili hatimaye tupate idadi kamili ya Tanzania, idadi kamili ya mali, hasara ambazo zinapata kwa binadamu wenzetu, pia kwa iliyotoa taarifa na vyombo vya ulinzi.